Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji wa Al Ameen TV, leo bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala tumetembelea Madrasat Ummu Salama. Madrasa hii ni madrasa ambayo wanasoma watoto wa kike. Madrasa hii inapatikana eneo la Mikocheni karibu na hospitali ya Dr. Kairuki. Madrasa hii ndiyo madrasa ambayo imeandaa mashindano ya Qur'ani ya kina mama ambayo kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatafanyika kesho Jumamosi tarehe 23 katika ukumbi wa Mayfair Plaza kuanzia saa 1 asubuhi mpaka adhuhuri. Mbele yenu ninao kina mama ambao kina mama hawa ndio wanakamati waandalizi wa shughuli hii ambayo inakwenda kufanyika kesho. Insha Allah watajitambulisha mmoja mmoja. Baada ya utambulisho tutakuwa na mazungumzo nao kwa ufupi tu ili kulielekea jambo hili la musabaka wa wanawake ambao utafanyika kesho katika ukumbi wa Mayfair Plaza. Karibuni kina mama katika kituo chenu cha Al Ameen TV.
Asante, tunashukuru.
Tumefarajika sana kuwa wageni wenu katika madrasa yenu na katika ofisi yenu.
Tunashukuru. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Mama Mwanaisha au Mama Rukaya wa hapa Mikocheni, ni mjumbe wa kamati ya Madrasa Ummu Salama ambayo tumeandaa mashindano haya.
Asante. Na mama?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina najulikana kama Mama Fahima ambaye ni mjumbe katika madrasa ya Ummi Salama iliyokuwa hapa Mikocheni.
Asante. Na mama?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi hapa ni mgeni mwalikwa kutoka Zanzibar. Kwa jina naitwa Mama Nakhla.
Ni mara ya ngapi kuandaa mashindano haya ya Qur'ani?
Kwa madrasa yetu ya Ummu Salama hii ni mara yetu ya kwanza kuandaa mashindano haya. Kipindi cha nyuma huko yalikuwa yanaandaliwa kwa madrasa zingine, lakini sasa tumeyachukua katika madrasa yetu ya Ummu Salama ambayo mwaka huu ndio mwaka wetu wa mwanzo tumeandaa mashindano haya ya tajwid kwa kina mama, na tunategemea kulipeleka hili mbele.
Ndio. Okay.
Mwenyezi Mungu atuafikishe inshallah.
Allahumma amin ya Rabbi, Allahumma amin. Wageni ambao mmewaalika katika mashindano haya ni kutoka sehemu gani?
Tumealika kutoka wageni sehemu mbalimbali. Hapa tulipo tuna wageni kutoka Zanzibar, tuna wageni kutoka Manyara, tuna wageni kutoka Kondoa, na pia tuna washiriki kutoka sehemu hizo wa mabinti ambao wanakuja kutuwakilisha katika hili swala pamoja na mabinti zetu wa Ummu Salama Madrasa.
Ni washiriki wangapi ambao wanashiriki katika mashindano haya?
Tuna washiriki 16 wanaofanya tajwid na wachache ambao kwa ajili ya kunogesha mashindano haya watafanya tahqiq.
Okay.
Yeah.
Na mashindano mtayafanyia sehemu gani?
Mashindano haya yatafanyika katika ukumbi wa Mayfair Plaza, Mayfair Hall samani, iliyokuwepo Mikocheni karibu na hospitali ya TMJ, just opposite, ndio yatakuwepo hapo.
Ndio. Na yanatarajia kuanza muda gani mpaka muda gani?
Mashindano haya yanatarajia kuanza saa 1 asubuhi mpaka saa 6 kabla ya zuhuri tutakuwa tumemaliza.
Wito wako nini kwa kina mama?
Wito wangu kwa kina mama ni tusome Qur'an. Kwa kweli mashindano haya yanasisimua, yanaleta raha. Kwa tusome Qur'ani tunavyoweza. Tusishughulike tuna jiko, tusishughulike kupika, tusishughulike shopping, tusome Qur'ani. Tuwasomeshe watoto wetu Qur'ani.
Lakini kuelekea kesho katika mashindano ya Qur'ani, je, kina mama una wito gani kwao?
Waje kwa wingi, waje watizame watoto wetu Wanavyoonyesha vipaji vyao. Vipaji sio kwenye mambo mengine, hata katika Qur'ani mtu unaonyesha uwezo wako wa kusoma, wa kuielewa Qur'ani na kuelewa kile ambacho Mwenyezi Mungu ametuletea. Hii ni zawadi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kuna kiingilio katika mashindano yenu?
Hapana, ni bure. Watu waje kwa wingi, ni bure.
Na tumgeukie kwa mgeni wetu kutoka Zanzibar.
Wanakaribishwa sana.
Amevuka bahari mpaka kufika katika mji huu wa Dar es Salaam. Karibu Dar es Salaam.
Asante sana.
Haya, nina imani kwamba Qur'ani ndiyo imekuleta Dar es Salaam.
Naam.
Una wito gani kwa kina mama kuhusiana na Qur'ani?
Wito wangu kwa kina mama, tujitahidi sana kuisoma hii Qur'ani pamoja na kuwahimiza watoto wetu, kwa sababu Qur'ani ndo kila kitu. Kwa maana hiyo tujitahidi na inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia. Ndio wito wangu.
Amin. Lakini kina mama ni wavivu sana katika kusoma Qur'ani, wengine hawajabahatika kwenda madrasa na wanaona sasa hivi pengine kwa utu uzima wao kwenda madrasa kwao ni aibu. Unalizungumziaje swala hilo?
Kwenye kutafuta ilmu hakuna waibu wala hakuna utu uzima. Mpaka mtu mzima inapaswa kutafuta ilmu. Ilmu mdogo anatafuta, mkubwa anatafuta. Kwa maana hiyo nawashauri tujitahidi kuingia ndani ya madrasa tupate tuijue dini yetu. Kwa sababu kama hujui Qur'ani, dini yetu tutakuwa hatuijui. Ndio wito wangu huo.
Asante, maneno mazuri sana inshallah. Haya, mama mwingine, wewe una lipi la kuongezea katika haya mazungumzo yetu?
Ninachoomba kwamba kina mama wote tujumuike pamoja katika kusikiliza Qur'ani, kwa sababu huu mwezi ndo ambao Qur'ani ilishushwa.
Ndio.
Kwa hiyo itapendeza zaidi wakina mama tukiwepo pale tunasikiliza, tunamtukuza Mwenyezi Mungu, inshallah tunawakaribisha.
Mwisho kuelekea katika kufunga mazungumzo yetu, wakumbushe tena kina mama sehemu ambayo mnakwenda kufanya mashindano haya na muda ambao mtafanya mashindano haya.
Wakina mama wote wanakaribishwa kuja katika holi la Mayfair lililopo Mikocheni karibu na hospitali ya TMJ kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 6 tutakuwa tumemaliza shughuli yetu ya mashindano ya Qur'an kwa njia ya tajwid. Wanakaribishwa sana, wazingatie muda, tunaomba wote wakaribie.
Kuna zawadi nono, lakini usiseme
Zawadi zipo kwa sababu unapoandaa jambo kama hili lazima unataka kuwapa motisha watoto wale wanaosoma ambao ndo watashindana na wale ambao hawashindani, ili waone kwamba kumbe kuna hiki. Kwa hiyo watoto watakuwa wanafanya bidii zaidi na zaidi, ili na wao mwaka unaoanza inakuwa na wao wanataka kushiriki.
Basi. Asanteni sana, nashukuru kwa muda wenu na kuzungumza na nyie.
Tunashukuru kwa kututembelea.
Kea mashindano ya Qur'ani ya tajwidi ya wanawake katika mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania, mashindano ambayo yako chini ya Madrasa Ummu Salama. Kituo chako cha Al Ameen TV, Mwenyezi Mungu amekijalia kuweza kufika katika kambi ya maandalizi ya shughuli hiyo ambayo itafanyika kesho katika ukumbi wa Mayfair Plaza karibu na hospitali ya TMJ. Na hapa mnawaona baadhi ya wageni ambao wamekuja kutoka sehemu mbalimbali, wageni ambao wamekuja kutoka sehemu mbalimbali na washiriki, wakiwemo washiriki wanafunzi wa Madrasat Ummu Salama ya hapa hapa Dar es Salaam ambayo inapatikana Mikocheni. Sasa tunaye mama, tunaye ukhti ambaye yeye ni mmoja katika washiriki ambao watasoma kesho Mwenyezi Mungu akipenda. Inshallah atajitambulisha yeye ni ukhti nani, kisha atasoma matayassara ayat min al-Qur'an al-Azim, na baada ya hapo inshallah tutawaaga ili tukutane kesho katika ukumbi wa Mayfair. Kesho kutakuwa na mambo mazuri mazuri kem kem. Wewe usibaki nyumbani, njoo uungane na kina mama wenzako. Karibu sana mama.
Sure.
Kwa jina naitwa Biramla Ayubu kutoka mkoa wa Manyara, Madrasatu Rashadi Shamsul Maarif. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbi Allah faqul hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Sadaqallahul azim.
Baada ya kusikiliza Qur'ani ambayo imesomwa na mmoja wa washiriki, pia tunaye Ukhti Salama Adam. Yeye ni mwalimu wa Madrasat Ummu Salama na katika waandalizi wa jambo hili ambalo linakwenda kufanyika kesho. Insha Allah, Ukhti Salama, tunashukuru kwa kutupa fursa ya kuja katika kambi yenu ya maandalizi ya kuelekea jambo la mashindano ya Qur'ani kesho. Sasa wewe ukiwa kama mkuu wa jambo hili, una wito gani kwa kina mama wa Kiislamu kuelekea kesho?
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mie kubwa kuwahimiza kina mama, hili ni jambo letu tumeliandaa wenyewe wanawake, lengo kutukuza kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwapa moyo watoto wetu wapende kukisoma kitabu hichi, lakini kiwabadilishe katika tabia, kwa sababu Qur'ani haijaacha kitu chochote. Unapoipenda Qur'ani hakika kabisa na tabia yako itakwenda sawa sawa na Qur'ani ilivyo. Kwa hivyo ninawahamasisha kina mama wote mliokuwa majumbani, kesho ni siku kubwa sana. Ni siku ambayo kuna vipaji tofauti, kuna watoto wadogo watakaosoma Qur'ani, kuna kina mama ambao ni watu wazima lakini na wao wanapambana katika usomaji wa tajwidi Qur'ani kama mlivyomuona mshiriki mmoja hapa Manyara. Lakini vile vile tuna wageni mbalimbali waliotoka katika mikoa mbalimbali kuja kushiriki pamoja na sisi. Kina mama wa mkoa wa Dar es Salaam, hili ni jambo lenu. Ikiwa wenzenu ambao wametoka huko wamekuja hapa kuliunga mkono, vipi nyinyi wenyeji mlitupe jambo hili? Karibuni sana sana, na hakika Mwenyezi Mungu atakulipeni katika Qur'ani, hamtapungukiwa isipokuwa mtaongezekewa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.